Bongo kuna warembo wengi sana wenye mvuto kinoma noma, yani wamekamilika kwa kila idara. Ukihitaji wenye shape matata pia wapo aisee, wakina Posh Queen Sanchoka wewe noma sana. So time hii hapa tutakwenda kuangalia makabila ambayo wanatokea warembo hao, yani warembo 10 na makabila yao. Then tutaona ni kabila lipi ambalo limeongoza kwa kutuletea warembo wakali kibongobongo. Okay, hii ni top 10 countdown ya The Third TV. Bana, subscribe channel hii kama bado hujafanya hivyo, ili usiwe unapitwa na mastori ya kinyamwezi, mastori ya kijanja, mastori ya town kama haya hapa, au sio? Okay, basi tudondoke katika list yetu na tuanze na namba 10, then mdogo mdogo huwa tuna drop down mpaka namba 1. Okay, namba 10 bana imekamatwa na Kajala Masanja ambaye ndo anatufungulia top 10 yetu. Huyu ni kutoka huko mkoani Mwanza, ni Msukuma huyu, Msukuma original kabisa, ambaye of course fani yake ni uigizaji, lakini pia masuala ya fashion. Kajala yuko fresh kabisa, shemeji yetu huyu kwa Harmonize. And by the way, Kajala ni moja kati ya mastaa wa kike kibongobongo wenye mvuto sana. That's why Harmonize amelipambania lile penzi, and of course kuna time lilivunjika, drama zikawa nyingi, lakini Harmonize kalipambania mixer kuomba msamaha mpaka kwa kuhonga magari bwana. Haikuwa kazi rahisi kumrudisha Kajala katika himaya ya Konde Gang. Noma. Hiyo ni namba 10. Namba 9 imedondoka pale mkoani Dodoma, na hapa Idodomia tunampata Official Nai, lakini pia kuna Irene Uwoya. Official Nai huyu ni msanii ambaye right now ameamua kujihusisha na michongo ya Bongo Flava, lakini alishakuwa video vixen long time ago, na Uwoya ni mfanyabiashara kwa sasa ambaye pia tunamfahamu Irene Uwoya kupitia industry ya Bongo Movie. So hawa wote ni warembo bana. And of course Uwoya ni mrembo ambaye ukizungumzia kuhusu macho bana, Uwoya ana jicho, lips Uwoya ana lips. Na top 10 ya warembo wenye miguu pia nilikudondoshea hapa, miguu ya bia Uwoya yumo pia, lakini pia Official Nai naye pia ni moja kati ya warembo ambao of course ni wazuri sana na wenye mvuto. Yeah, anawakilisha Dodoma. Tudondoke na namba 8 ambayo imekwenda pale mkoani Moro bana. Morogoro ni moja kati ya mkoa wenye warembo wengi sana. Tumetoka Dodoma huko kwa Wagogo, nilisahau kukustua hiyo kitu, au sio? Lakini Moro pale kuna makabila mawili ambayo yana warembo wengi sana. Kuna Waruguru lakini pia kuna Wapogoro. Bana, haya makabila ni balaa. Sasa kupitia makabila haya tuna Baby Mia, lakini pia tuna Dayna Nyange. Baby Mia huyu ni Mruguru ambaye anajihusisha na michongo ya fashion na vitu kama hizo hapo. Lakini Dayna Nyange tunamfahamu kupitia industry ya Bongo Flava long time ago, alikuwa anafanya poa sana katika game, ambaye kabila lake ni Mpogoro wa kutoka pale Morogoro. And of course unaweza kuta hata kuna baadhi ya watu wa Morogoro walikuwa hawajui kuwa hii ni icon yao bana. Lakini namba 7 imekwenda pale Bukoba, huku tunakutana na Ebby Toki kupitia industry ya comedy, lakini pia Saida Karoli, mwanamuziki wa Bongo Flava wa kitambo hicho mwenye heshima yake ambaye anastahili tuzo ya heshima kabisa. Yeah, so hawa wote wanatoka huko Bukoba kwa Wahaya bwana. Saida Karoli tutamkumbuka kupitia ngoma yake ya Chambua Kama Karanga ambayo bado hata leo hii ikipigwa bado inaishi, lakini pia shafanya kolabo kubwa sana kibongobongo mpaka na Diamond Platnumz. Hii ni kolabo ambayo haiwezi kafutika kabisa, lakini pia Saida shafanya kolabo na Vanny Boy, yani Rayvanny pamoja na wasanii wengine kibao. Okay, so hiyo ni namba 7 na namba 6 ni Wachaga. Wachaga nao pia bana hawapo nyuma. Kuna warembo wengi sana wenye mvuto kinoma kutokea katika kabila la Wachaga. Wa kwanza tutamzungumzia Tunda Cappuccino, lakini pia Nandy, huyu ni Mpare yeye, lakini pia Mimi Mars ni Mpare pia pamoja na Wolper. So Kabila la Wapare na Wachaga pia nao wana balaa lao bana, kutoka huko mikoa ya Moshi, Kilimanjaro huko. Yao, so hao ndo Wachaga ambao wametuletea warembo hawa hapa wanaosumbua kinoma kibongobongo. Na namba 5 ni Singida huko kwa Wanyaturu. Hapa tunampata Wema Sepetu bwana, Madam Sepenga kupitia industry ya Bongo Movie, pamoja na masuala ya fashion amekuwa akifanya poa sana, lakini pia ni mrembo ambaye of course anavutia. That's why Diamond pia alishawahi kuweka makazi yake pale na likawa koloni lake lile, lakini wakaja wakabwagana bana. So mpaka ukiona star kama Diamond amepita basi ujue huyu mrembo ni wa moto. And mpaka right now Wema Sepetu bado yupo kwenye ubora wake akiwakilisha kabila la Wanyaturu bana. Twenzetu Mbeya huko katika nafasi ya 4 hapa tunampata Hami Girl. Huyu ni mtangazaji wa Wasafi Media ambaye pia ni mmoja kati ya warembo ambao wanasumbua sana kibongobongo. Ila pia Mbeya imetuletea Gigy Money. Mbeya hiyo hiyo pia imetuletea Amber Lulu. Hawa wote ni all the way from Green City Mbeya, noma sana. Bana, salute kwenu bwana Mbeya, mmetuletea mcharuko huo Gigy Money, si tunashukuru tu, lakini mjue huku mjini anatusumbua sana. Mmetuletea na shoga yake pia Amber Lulu, wanatusumbua sana. Asanteni bwana kwa mliotutendea. Noma. Namba 3 ndo ambayo inafuata right now iliyodondoka hapa hapa sasa Dar es Salaam kwa Wazaramu bwana. Yeah, hapa tunampata Riyama Ali, lakini pia kuna wasanii wengine kibao ambao wanatokea hapa hapa Dar es Salaam bwana. Masha Love Don Dada, huyu pia naye ni Mzaramu OG. So unaweza ukaona namna ambavyo Masha Love amekuwa ni muongeaji sana, lakini Riyama Ali naye pia ni muongeaji sana, hata katika sanaa yake ya maigizo mara nyingi anatokea kwenye scenes za kuchambana chambana na nini. Yani hivyo ndo vitu vyake, na hiyo ni kutokana na makabila yao pia bana. Kabila linaruhusu. So Riyama na Masha Love hao wote ni Wazaramu wa kutoka hapa hapa Dar es Salaam. Twenzetu huko Tanga, kabila ambalo limekamata nafasi ya pili. Hawa huko tunakutana na Wadigo bwana. Lulu Diva, huyu Mdigo kutoka Tanga huko, ambaye of course ni mrembo anayefanya poa sana, na maybe watu wa Tanga walikuwa hawafahamu kwamba Lulu Diva ni wa kwao bana, lakini mimi nawasanua kwamba Lulu Diva ni all the way from Tanga bwana. Lakini pia Faima anatokea Tanga pamoja na Diva the Boss wa Wasafi, naye pia anatoka huko mkoani Tanga bana. So watu wa Tanga mpo vizuri, au sio? Noma. Na namba 1 ndo ambayo imesalia right now na imedondoka mkoani Tabora kwa Wanyamwezi. Wanyamwezi wanafahamika kwa kuwa na figa matata, na hapa tunampata Shishi Baby. Shilole bana ndo ambaye anatuhitimishia top 10 yetu kutokea huko mkoani Tabora, akiwa ana bonge moja la shape, tunamfahamu Shilole, lakini pia ni moja kati ya warembo wenye mvuto kibongobongo, hiyo ipo wazi bana. Mi hii list yangu isikutishe, wewe pia unaweza ukatupangia hapo down list yako. Je, unahisi kabila namba 1 mpaka namba 10 unapendekeza list ikaekae vipi, ama kuna kabila gani ambalo si tumeliluka? Kwa sababu hii ni top 10, hatuwezi tukaweka makabila yote ya Bongo, au sio bana? So pita katika comment section hapo then tuambie. Kumbuka hii ni top 10 countdown ya The Third TV, na hivi ndivyo ambavyo kila siku huwa tunafanya, au sio? Subscribe kama bado hujafanya hivyo, ili usiwe unapitwa na stories zote za burudani.